Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena asubuhi njema ya siku ya leo jeudi le 19 mars 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari zetu mbichi ambazo tumewaletea asubuhi ya leo ni taarifa mingi. Tutawapeleka kwenye uwanja kama kawaida, tuwaambie habari za asubuhi ya leo kutoka kwenye ligne de front. Tutawapeleka katika maeneo ya Uvira kule muplene ya Ruzizi, tuambie ni kipi kinachoendelea pale asubuhi ya leo mapema. Tutawapeleka pia mu territoire ya Masisi kule tuambie hali ni vipi kwenye uwanja wa vita. Na habari ambazo tumewaletea tutawaambia kuhusu Bahati Lukwebo ambaye alisha démissionner. Bahati Lukwebo alisha démissionner baada ya siku mingi, na Sena wako na pinga kabisa kauli yake ya kusema kwamba constitution haipaswi kukua changée. Tutawaambia kuhusu Emmanuel Ramazani Shadary ambaye anagonjwa sana. Donc tutawaambia kuhusu magonjwa yake Emmanuel Ramazani Shadary. Na kama kawaida tumewaletea taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Tunawasihi basi kusubscribe, yani kujiabonner ili kukuwa naendelea kuzipata habari zetu. Mkumbuke kucomment na kuzilike habari hizi pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie, na msisahau kujiunga nasi na grupu yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa mkizipata habari zetu zote. Namna ya kujiunga nasi, gusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description utapata linki yetu, ujiunge nasi kupitia linki hiyo au tuandikie hata kwenye namba hiyo, bila shaka utakuwa ukizipata habari zetu. Unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Kama unataka basi kuyafahamu yanayoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo, kuwa nami mwanzo hadi mwisho, utapata kufahamu kabisa habari kuhusu nchi ya Kongo. Taarifa zetu mbichi za asubuhi ya leo tutazianzia kwenye uwanja wa vita. Tutaanzia mu territoire ya Uvira kule muplene ya Ruzizi kwenye hali inaendelea kukua ya wasiwasi sana kutokana na mapigano makali ambayo yaliwakutanishaka wazalendo na FARDC na waasi wa AFC M23 katika maeneo karibu na Sange, mkiwemo eneo za Kabonambo na zingine eneo tofauti. Hali halisi ya asubuhi ya leo pale kwenye ligne de front ni utulivu, hakuna mapigano kati ya pande mbili. Me siku ya jana waasi wa AFC M23 walirenforcer, na kutokana na renforcement ya wale wanajeshi wengi wa AFC M23 na vifaa, wakaaji wa maeneo ya plene ya Ruzizi kuanzia hata maeneo ya Nyangezi, Kamanyola wenyewe walipata kuona zile gari zenye zilikuwa zina renforcer, walizani ya kwamba tena mambo yataharibika. Siku ya jana wanajeshi wengi wa AFC M23 waliondoka katika mji wa Bukavu wakaelekea Nyangezi ambapo direction ilikuwa Kamanyola. Kamanyola wakashuka Luvungi, Luvungi wakaenda simamia Sange. Zilikuwa gari 15, zilikuwa jipe 15 za AFC M23 na zinajaa wanajeshi kabisa, zikakamata rute inayoelekea Nyangezi na zinatoka Bukavu. Zilipofika Bukavu wakaelekea Kamanyola, apres Kamanyola wakaingia katika maeneo ya Luvungi, apres Luvungi wakashuka mpaka Sange. Wanajeshi hao wapya wa AFC M23 walifika pale kwenye uwanja wa vita wakati hali kabisa si nzuri kutokana na mapigano makali ambayo yaliwakutanisha wazalendo na FARDC na waasi wa AFC M23 katika eneo zile. Kurenforcer kwa AFC M23 katika maeneo yale kuna maanisha nini? Donc.
Siku hizi mnajua vita kabisa vilikuwa vikali katika maeneo yale. Vita ambavyo vilikuwaka katika eneo za Sange Runingu juzi ni mapigano ambayo yalikuwa makali. Haiko ile vita ambayo inakuwaka tu ya masaa machache inaisha. Ilikuwaka vita hatari tena kubwa zaidi, kwa sababu wakati vita vilikuwa pale, parti yoyote ambayo ingeliweza kuavancer kidogo tu inajengua ingine, wangeliprogresse sana kwa sababu walikuwa na wako wanatumikisha wote nguvu za hali ya juu. Donc ilikuwa vita hatari. Sasa AFC M23 walirenforce kule mwile situation, na inamaanisha kwamba tena mapigano yanaweza yakazuka upya. AFC M23 ambayo inaendeleaka kuonesha ya kwamba inapenda tena iavance iprogresse vers Uvira, ili renforcer. Sasa wakati wowote tena mapigano yanaweza yakazuka upya kati ya pande mbili na mambo tena kuharibika kwenye uwanja wa vita katika maeneo yale ya Sange, axe ya Sange vers Runingu. Kama kawaida AFC M23 inaendelea kukua katika mwingine wa Sange kupanda maeneo ya Luvungi kwenda kule Kamanyola, njo kwenye toujours na contrôler na maeneo ya chefferie ya Bafuliro kule plaine ya Ruzizi ngambo za Kaziba, njo kwenye wako nako wanacontrôler kule, na FARDC na inaanzia pale muzile maeneo za Kabonambo, Runingu kushuka Kiliba mpaka Uvira pale wote njo kwenye wanaikala maison d'opération kuvro kabisa kwenye wanapiganiaka sana leo hii ni Sange na ngambo za Runingu, kwa sababu ni eneo zenye ziko kwa karibu sana na njo eneo kwenye parti mbili wanagawania kwenye wanacontrôler. Nadhani ya kwamba tuko naendana 5 kwa 5. AFC M23 naonesha kujiandaa ili kupigana vita kali katika maeneo ya plaine ya Ruzizi pale mo province ya Sud Kivu, territoire ya Uvira. Tunaendelea na habari zetu ndugu zangu, taarifa zetu mbichi tuwapeleke kule Masisi. Me kabla ya kuwapeleka Masisi, tukiwa kule munani muplaine ya Ruzizi, traffic kwenye route nationale numero 5 ingali ferme. Donc njia haijafunguliwa kwa sababu route nationale numero 5 inatoka Bukavu kwenda direct na Uvira. Ni route ambayo inatumikishwaka na watu wengi, wafanyabiashara wa motare, wabeba taksi na wengine wengi wanaofanya biashara pale wanapendaka kabisa kupitia ile route. Kutokana na mapigano yale makali ya juzi, traffic ilikuwa imelemazwa na ikasimama pale pale kutokana na jinsi mambo yalikuwa yameharibika. Na leo mpaka muda huu kabisa, asubuhi ya leo, ile route haijafunguliwa kati ya pande mbili, donc hakuna wanaoruhusiwa kupitia ile njia wakitoka mu maeneo ya AFC M23 wakienda mu maeneo ya FARDC, hata na wanaotoka mu maeneo yenyewe yako mikono na FARDC na kwenda kwenye M23 iko hawaruhusiwi, kwa sababu hali kabisa ingali ya wasiwasi sana kwenye route ile, kwa sababu pale kwenye maeneo ya Sange kwenye walikuwa wakipigania njo kwenye ile route inapita. Tuwapeleke Masisi. Masisi, baada ya mapigano makali yaliyowakutanisha wazalendo na waasi wa AFC M23 katika vijiji vingi vya territoire ya Rutshuru mu groupement ya Bwito katika maeneo ya Nyanzale, maeneo ya Mweso pamoja na Katiru, wakaji wengi wengi waliwasili pale wakiwa wamekimbia vita vikali ambavyo vilikuwaka katika vijiji vingi vya maeneo ya chefferie ya Bwito. Nadhani ya kwamba mnakumbuka habari hizo ambazo tuliziwapa jana asubuhi, tuliwaambiaka kuhusu mapigano makali ambayo yalikuwaka mu mavilaje mengi ya nani ya chefferie ya Bwito kule Muruchuru. Kutokana na mapigano hayo makali, sasa wakaji waliendelea kukimbia vita hivyo, wakawasili katika mwingine wa Mweso wakiwa wengi, wamoja wakaelekea Nyanzale na wengine Katiru. Ni eneo ambazo ziko mweneo moja, donc ukitoka Mweso na unaenda Nyanzale utapita Katiru, pale Katiru uvuke na huko unaenda Nyanzale. Ni eneo ambazo Donc ziko kwa karibu sana. Zile eneo zote sasa ziliwakaribisha wakaaji wengi ambao walikimbia vita vile kutoka Rutshuru, na walipofika pale hawana usaidizi wowote, wanaishi kabisa vibaya. Wanatoa wito sasa kwa gouvernement ya Congo kuweza kuwasaidia wakisaidiana na zile manani zile ma ONG zenye zinakwaka za kusaidia population pale. Wanapenda FARDC plutôt gouvernement ya Congo isaidiane na ONG za kusaidia wakimbizi waweze kupata maji, vyakula na kwa kuishi. Ndugu zangu, mapigano yanayoendelea huwa yanaathiri vibaya maisha ya wakaaji, wanajikuta mu maisha magumu tena mabaya zaidi. Tuendelee na habari zetu. Habari zetu tuwaambie kuhusu Emmanuel Ramazani Shadary ambaye ni secrétaire permanent wa Parti du Peuple pour la Reconstruction de la Démocratie, donc PPRD, ambaye kabisa ni mgonjwa sana. Huyu Emmanuel Ramazani Shadary, habari zake tulizipata siku ya jana ya kwamba ni mgonjwa sana na alikuwa transféré mu hopitale ya Kinshasa akiwa hali mahututi, akiwa hali kabisa mahututi. Famille zake donc wana memba wa familia yake njo wenye walipana zile habari wakasema kwamba Emmanuel Ramazani Shadary ni mgonjwa sana, alipelekwa kwa hospitali Kinshasa akiwa hali mahututi. Emmanuel Ramazani Shadary na wakumbusha kwamba alikuwa amekamatwa na service de sécurité akapelekwa kusikojulikana. Mnajua kabisa kuhusu kukamatwa kwake ni kama mwezi ya kwanza kama niko nakumbuka. Emmanuel Ramazani Shadary alikamatwaka kwake, après kukamatwa kwake akapelekwa kusikojulikana. Familia yake ilikuwa hajui iko wapi, hata na parti politique yake walikuwa hawajui alikopelekwa ni wapi. Alikuwa ameshikiliwa kwa siku mingi kabisa. Aujourd'hui alipelekwa kwa hospitali kule Kinshasa akiwa hali mahututi, donc na ni mgonjwa sana na magonjwa yake bado haijajulikana. Mais watu wa familia yake wanasema kwamba hizo habari kabisa wako nazo ya kwamba iko hospitali akiwa alikamatwa bila maelezo yoyote kuhusu kukamatwa kwake. Mkumbuke kwamba yeye ni opposant congolais na alikamatwaka wakati kuna wengine pia viongozi tofauti wa opposition ambao walikamatwaka na gouvernement ya Congo bila kusema kabisa ni matatizo gani ambayo waliyafanya, ni makosa gani waliyofanya ili kukamatwa na kufungwa ama kupelekwa kusikojulikana, kama walikuwa wanafungwa, kama walikuwa wapi. Mpaka kwa sasa watu hawajui. Mais kinachojulikana ni kwamba alikamatwaka akapelekwa kusikojulikana, na après siku mingi na anakamatwa, leo alionekana akiwa na magonjwa ya hali ya juu. Magonjwa hayo hawajayajua kabisa kama ni magonjwa gani. Ni habari hizo tuko nazo ya kwamba Emmanuel Ramazani Shadary kabisa iko hospitali akiwa anagonjwa sana tena sana. Habari zetu zinaendelea, tuwaambie kuhusu Bahati Lukwebo ambaye alidémissionner. Bahati Lukwebo yeye mnamjua sana. Bahati Lukwebo ni mtu ambaye wengi kabisa wa Wakongomani wanamjua. Yeye ndio mwenye alikuwa président, plutôt deuxième vice-président wa Sénat. Yeye ndio mwenye alikuwa na ile poste mu Sénat. Alidémissionner jana. Jana njo alidémissionner mbele ya Président Felix Tshisekedi, akaandika barua kabisa akaipana mu Sénat, akasema kwamba yeye anadémissionner kutokana na jinsi hali kabisa yake na wapoliticiens wenzake mu Sénat haiko bien. Problème ilikuwaka kuwa yeye wakati alikuwaka kwa interview alisemaka kwamba kuchanger constitution haiko ya maana kwa sababu constitution sio tatizo, constitution hayo kabisa haiko tatizo ku Kongo, bali tatizo ni viongozi wa Kongo.
Hayo aliyoyatangaza yakapingwa sana na viongozi wenzake wale ambao wako naye mu Union Sacrée, wale ambao ni wadéputés tofauti, wakapinga hayo kabisa, wakasema kwamba haiwezekani kusema kwamba constitution haiko tatizo, wakati wote wanajua kwamba constitution kuna maarticles ambayo ni mabaya ku nchi ya Kongo, kuna kwenye wanaweza wakataka kufanya mambo fulani mazuri, mais constitution inawasimamisha. Na wengi wa viongozi tofauti mu gouvernement ya leo wanapenda kabisa constitution ikuwe changée, wanaunga mkono Felix Tshisekedi. Yeye ambaye alionekana na anapinga hayo, walianza sasa kukuwa na conflit nayo, akasema no, haiwezekani kabisa upinge yale, njo wakaanza kusema kwamba il faut anafutwa kazi. Nadhani ya kwamba hizo habari mnazijua, kwa wale wanaoendelea kutufuata mchana na usiku, hizo habari wanazijua. Wakatia pale pétition sasa, wakasema il faut wanachagua donc kukue uchaguzi mu Union Sacrée, wadéputés wachague, mu Sénat yote wachague kama anaweza akafutwa kazi au kama anaweza akabakia ndani ya kazi. Mais majorité walikuwa na wako pour afutwe kazi. Après hayo mnakumbuka kwamba niliwaambiaka kwamba Bahati Lukwebo ana ingine choix naye atadémissionner kwa sababu mtu kama kiongozi kufutwa kazi si vizuri, na akishaona kabisa kwamba hana bahati kabisa anaweza kufukuzwa, anakuwaka na choix ya kudémissionner. Nadhani kwamba hivyo mnavijua ni mu maisha ya kawaida. Jana sasa njo naye alidémissionner. Alidémissionner akaandika lettre akasema yeye kabisa anaprésenter démission yake kwa Président Felix Tshisekedi, Union Sacrée, wale wote waliofanya kazi naye anadémissionner. Mais akasema kwamba kudémissionner kwake kumaanisha ya kwamba yeye ataenda mbali na gouvernement actuel ama ataenda mbali na Felix Tshisekedi, atamuunga mkono. Akasema kwamba yeye ataendelea kuunga mkono Union Sacrée, ataendelea kuunga mkono Président Felix Tshisekedi mu mawazo tofauti. Yule ni Bahati Lukwebo ambaye alidémissionner après zile maproblèmes zote kukuwa mu Sénat na déjà ana bahati kama nilivyokuwa nikiwaambia. Na wakumbusha kwamba huyu amedémissionner wakati ni siku chache tu na Vital Kamerhe naye amedémissionner kutokana tu na maproblèmes kama na hayo ya kuwa hawako pour na mambo kidogo yenye gouvernement iko na panga au viongozi tofauti wako na panga. Déjà huyu naye Bahati Lukwebo, mtu wa maana mu politique ya Congo, aisha démissionner ku cheo chake, na Vital Kamerhe alikuwa wa kwanza kudémissionner, na déjà ile inaonyesha kuyumba mu politique ya Congo. Ile ni kuyumba ndugu zangu, kwa sababu watu kama hao ambao walikuwa mu politique tena wakiwa wako na maplaces mazuri huko juu, wakati wako naondoka mu gouvernement kuna kwaka kuyumba, kwa sababu wanakuwaka na watu ambao ni wafuasi wao, kama huyu Bahati Lukwebo naye alikuwa na parti politique yake ambayo inaitwa AFDC. Sasa ile nayo iko na wamembre wake, wana watu wanaowaunga mkono. Ile déjà mnasikia wale wanaowaunga mkono hawataendelea kuunga mkono gouvernement actuel ama gouvernement ya leo, kwa sababu yule ambaye walikuwa wakimsoutenir haiko tena mu gouvernement. Nadhani ya kwamba hayo yanasikilikana vizuri tena vizuri sana. Tukiendelea na taarifa zetu mbichi za leo, tuwaambie kuhusu kifo chake Mama Catherine Nzuzi wa Mbombo ambaye habari zake za kifo zilionekana siku ya jana. Huyu mama nadhani kwamba mnamjua kabisa, naye mupolitiki ya Kongo anajulikana sana. Huyu mama alikuwaka mtu wa politique ya Kongo sana. Alikuwaka kwanza bourgmestre wa Gombe kule Kinshasa, akakuwa gouverneur wa Kinshasa, akakuwa gouverneur wa Bas-Zaïre na pia akawa kiongozi wa hali ya juu wa MPR kwenye uongozi wake Mobutu.
Na pia akakuwa ministre tena akakuwa candidate ku uchaguzi wa mwaka wa 2006. Unasikia ni mtu ambaye kabisa anajulikana mu politique ya Congo. Picha yake ndiyo ile kabisa, ule mama njo mwenye alikufa. Tunasema pole kwa familia yake, pole sana kabisa kwa kuwa umempoteza mtu wa maana kama na huyu. Alikufa ama alipoteza maisha yake akiwa na miaka 81, ni miaka mingi kabisa. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ameingia katika miaka ya kuzeeka, me kuzeeka haimaanishi kukufa. Tunasema pole sana kwa familia ya mama huyu, ndugu zangu, na tunasema asante sana, merci beaucoup kwa kuwa mnaendelea kuzifuata habari zetu za kila siku na kila wakati. Tunaweza tukasoma pia maoni yenu, yani kuona commentaire zenu kabisa, tujibu na maswali kidogo kwa wale wanao tuuliza maswali tofauti kupitia commentaire. Gilbert Mukoma alisema sasa mapenzi mtu mwenye iko maopération juu ya nini anavala nguo nyeupe? Bo hivi njo ginsi alikuwa akipenda avale ne opération ifo unavala venye unapenda. Kuko matenues na kuko vitu wenyewe wanapaswa kuvala maopération mais kama yeye anavala vile, na kwa sababu wazalendo au wanakuwaka na wako na matériel zote zinazohitajika, wanapigana kafro na wanavala kama kabisa wanataka. Anayeitwa artiste Kazadi alisema toujours Kazadi depuis Goma. Merci beaucoup papa Kazadi. Matien Chokano alisema mzee wangu courage na ujikaze, usiache tena kutupasha habari kila siku. Ndiyo kabisa, tusharudia habari mutazipata tena sana. Anayeitwa Ndombe Belge alisema Kwetu TV vraiment mie hapa nimeshaanza jisikia mzuri sana juu hizi siku sikukuwa nafata info za Kwetu TV, nilikuwa nimeshasikia vibaya sana na courage tena kurudi uwanjani. Asante sana ndugu yangu. Edouard Kabwili alisema merci infiniment de votre dévouement à nous donner de vraies informations, tous derrière la vision du chef de l'État Fatshi depuis la ville de Moba. Edouard Kabwili Katanga depuis la ville de Moba, nous vous soutenons. Merci beaucoup papa Edouard Kabwili. Mama Zairwaza alisema hiyo Rwanda ni ya kutandika mara moja tu. Trump iko njo ana tudistraire sana nyinyi Wakongomani, raia ya Est, mnaendelea kuuawa na hao Wanyarwanda kwao Rwanda wanalala salama, Wakongomani njo wa kuteseka tu. Bo maamuzi kama na hayo ni ya gouvernement njo yenyewe inaweza jua kama itaamua kabisa kushambulia kule ng'ambo kama vinavyokuwa. Asante mes frères, tupatane kama kawaida ndani ya habari zifuatazo za mchana wa leo. Mungu awalinde, tuendelee kukua sote na maisha mazuri. Merci beaucoup.